Kwa mimi nimpongeze sana Rayvanny, anafika huko unaona hiyo Dubai, watu wanaomba picha hapo, sio Mbeya pale. Sio kitu kidogo kile. So ni strategies ambazo wasanii wengi hawana, Rayvanny ameamua kuondoka nayo. Na the best way ya kufanikiwa ni lazima utumie njia yako, usiige. Chukua tu zile tips, ondoka kwenye njia yako, pasua msitu mpya, unafika. Shout out to Vanny Boy. Ukiangalia hizi video za Vanny Boy akiwa hapo Dubai, angalia anavyo connect na mashabiki. Sijui wewe kitu gani kinaongea kichwani kwako, lakini kwangu mimi inaonesha ukubwa. Ukubwa sio wa kitoto kwenye muziki, hasa duniani. Inavuka hiyo, sio tu Afrika, duniani. Huyu Mnyakyusa anatumia akili nyingi sana kuliteka soko la kidunia. Kwa haraka ukimwangalia faster faster huwezi kuelewa. Na mimi nishaizungumza sio mara moja, sio mara mbili. Nikasema Rayvanny ni mtu ambaye ni msanii ambaye amechagua njia yake. Yaani ameachana njia zote ambazo nyinyi mnazipita wasanii wetu wa kibongo. Sisi tunaanzia Nigeria, tukitoka Nigeria tunaenda London, London Marekani. Na ndio umekuwa mfumo. Wasanii wengi focus yao Nigeria, ambako Vanny Boy yeye humuoni kabisa akijishughulisha kule. Yeye kacheza na bara la Asia, bara ambalo kwa takwimu ndio lina watu wengi zaidi duniani. Kuna namna tayari bara hilo ameliteka kwa asilimia kubwa. Anafanya kazi na wasanii very powerful kwenye mataifa hayo. Nora Fatehi, Maluma, wengi sasa hivi ana ngoma hiyo songi songi sijui na nini hiyo, ambayo yenyewe ina maadhi pia ya Kihindi. Kwa hiyo kwa namna yoyote soko la Asia Rayvanny analimudu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake huyu msanii anakusanya pesa nyingi sana. Atatengeneza pesa nyingi ambazo siku akiamua kwenda Nigeria ana hit ndani ya siku hii moja peke yake. Siku ambayo atasema mimi sasa hivi nahama naenda Marekani, in very short time analiteka soko la Marekani. Kwa sababu tukubali tukatae, ulimsikia Sallam SK anasema nowadays uwekezaji ama kufanya vizuri kwa msanii kimuziki worldwide, it's depend na your pocket, it's how much you have. Utawalipa dola 100,000 sijui ma TikTok, unaweza wacheze ngoma yako ili mfikie Chris Brown aicheze na yeye, Jason Derulo aipende. Una uwezo wa kulipia collabo ukampata Lil Wayne akatia verse kwenye ngoma yako. Kwa hiyo Rayvanny anacheza mchezo wa peke yake na tayari ameumudu. Nawaambia mimi, nawaambia tunaye Diamond, tunaye Rayvanny mbele huko, tunaye Juma Jux mbele huko. Hao wasanii watatu. Dr. Upupu anawaambia, ilikuwa kidole gani tena? Tunaye Diamond, tunaye Rayvanny, tunaye Juma Jux. Rayvanny ile kufanya Tetema remix watu wanamcheka, wengine ma remix amezidi, lakini ndo kuna pesa nyingi huko. Anaitumia ile channel ya T-Series, ana upload ngoma zake zinaondoka. Wenzetu wako wengi na wenzetu wanatumia zaidi teknolojia ya kusikilizia nyimbo kwenye digital, Spotify, Apple Music, wana stream zaidi. Unashangaa sasa hivi Rayvanny kuchukua Rolls Royce sijui brand new, hata akileta leo kuchukua ma G-Wagon ni kitu cha kawaida na inawezekana anatengeneza pesa nyingi zaidi. Kwa mimi nimpongeze sana Rayvanny, anafika huko unaona hiyo Dubai, watu wanaomba picha hapo, sio Mbeya pale. Sio kitu kidogo kile. So ni strategies ambazo wasanii wengi hawana, Rayvanny ameamua kuondoka nayo. Na the best way ya kufanikiwa ni lazima utumie njia yako, usiige. Chukua tu zile tips, ondoka kwenye njia yako, pasua msitu mpya, unafika. Shout out to Vanny Boy.
मैं आपसे बहुत ओ मैं।